Ja mjini bana, njoo na akili, pesa utazikuta huko huko. Umeona? Ya, mimi nakumbuka kipindi fulani hivi nilikuwa nakimbiza mishemishe hizi za viwandani nini kwa Wahindi, umeona bana. Nilikuwa na mshikaji wangu tupo wawili ndio ambao wote tuna force yani katika harakati za utafutaji. Sasa nikapiga zile mishe kule kwa Wahindi lakini zikaenda tofauti. Unajua mishe ya mtu sio ya kwako. Nikaacha kule kazi. Baada ya kuacha kule kazi, yule mwanangu ambaye alikuwa akikwama mimi namsaidia, nikikwama yeye ananisaidia. Asa naye akawa anapiga mishe sokoni, umeona. Akaniambia mwanangu, mimi kwa sasa hivi sina msaada, labda msaada wangu nikulete wapi? Sokoni, tukimbize yote sokoni. Na sokoni sio labda kuuza nyanya au kufanyeje, ni kubeba mizigo kama unavyojua kazi za sokoni. Akaniunganisha kule mwanangu, nikawa nakimbiza, lakini sasa nikaona ile kazi da sio kweli, kazi ngumu, afu hela unayopata pia bado haikidhi mahitaji yoyote, umeona. Afu nikiangalia sina talent, nikamwambia mwanangu, unaonaje tukabuni kitu, kwa sababu watu wengi hapa mjini wanaishi na talent zao. Mtu anakula, analala, anaishi vizuri kupitia talent yake na sio star wala nini. Umeona bana. Kaambia tunafanya vipi? Nikamwambia sikiliza, unaonaje tukanunua speaker yenye mic, afu tunapita mtaa kwa mtaa, chana tunatandika kitambaa chini, mtu akielewa anatunza fresh. Umeona, akitunza 200 jelo buku, sio swala. Ukijichanga changa hapa na pale kidogo tunapata chochote kitu. Yule jamaa mwanzoni hakuamini, kwa sababu vitu kama hivyo vinahitaji ujitoe pia, umeona. Usiwe na aibu na ukubaliane na yote na kila kitu kinachotokea kule barabarani. Nikamforce force, lakini nikamuelekeza vizuri nini namna gani tutakuwa tunafanya, vipi tutapata hela. Akaja akaamini. Lakini sasa haya, akaamini kakubali, hatuna hela. Tunafanyaje kupata hiyo kitu? Nikaulizia ile speaker, nikamwambia bana 250,000. Nikaona sio kinyonge, nilikuwa na simu yangu Google Pixel fulani hivi, nikaiuza ile simu.
Noma sana.
Nikauza laki kwa sababu ili tupate hela ya faster. Kwa sababu kule tulipokuwa tunakimbiza kazi kule sokoni ilikuwa noma, yani unabeba mzigo ile, kila mzigo mmoja unaweza kubeba kwa buku. Alafu ukishamaliza kazi unamlipa yule ambaye alikupa kile kiliflector cha kufanyia kazi, unampa 3000. Kwa unakuta ukibeba mizigo yako mitano unampa ile 3000, unabaki na 2000. Hiyo 2000 hujanywa chai, hujala mchana, jioni hujui unaamkaje asubuhi. Kwa nilichokifanya nikauza simu yangu laki. Umeona? Alafu yule mwanangu nikamwambia naye force unavyojua wewe. Naye akapiganisha huku kule nini kaforce, akaongezea kidogo pale hela. Kuongezea ikawa bado kuna pengo kubwa. Nikampigia simu bi mkubwa. Umeona? Ilipeleka kama 50,000 pale. Nikampigia simu bi mkubwa, maana bi mkubwa wangu yupo huku Bongo. Nikabidi nimdanganye kwa sababu unapoishi mimi Mabibo sina ndugu, sina nani. Kwao alikuwa ananiforce kama labda nikikaa bila kazi anakuwa na hofu. Kwamba labda unaweza ukajiunga makundi ya ajabu nini, akawa anatamani mimi nirudi nyumbani Chanika yeye, lakini mimi nikaona sio kweli.
Ukapata vishawishi.
Siwezi nikarudi nyumbani, ikabidi nimdanganye bi mkubwa. Na muda huo mimi naacha kazi kule, nyumba nilikuwa napanga, yani kodi ilikuwa ishaisha. Kwa maana yake nikawa sina geto tena. Vitu vyangu nikavichukua nikavipeleka kwa wewe mshikaji wangu ya anaitwa Popo. Kweli nilichokifanya nikampigia bi mkubwa, bwana nataka nifanye biashara. Biashara gani? Nikamwambia nataka niuze matunda. Mtaji kama shilingi ngapi? Nikamwambia mtaji 50,000. Sasa 50,000 inatosha? Nikamwambia inatosha kwa sababu ule jamaa napenda kuuzia, kuna jamaa alikuwa anauza sasa hivi kasafiri kaenda mkoa. Kwa hiyo itatosha? Nikamwambia yeye. Akaniambia lakini mimi hela nishamlipia mdogo wako ada, sina hiyo 50,000. Nina 30,000 tu kwenye akaunti yangu. Nikamwambia hiyo hiyo itatosha. Akanitumia ile 30,000 nikaongezea, kwa hiyo ikawa 200,000 kama na 30 pale. Tukaforce force huku na kule, lakini da mitikasi haiendi. Kwa hiyo sometimes unakuta kwa sababu sisi tulivyo, yani mimi na yule ndugu yangu tulivyojiwekea, sio watu wa kulialia. Yaani sio kila mtu utamfuata utamuelezea shida zako nini. Ya ile hela unakuta tunaiweka sometimes inapungua, inaongezeka, inapungua, inaongezeka, haifikii, yani mpelea 20,000 tu. Kwa hiyo nilichokifanya ile 20,000, kuna mwanangu mmoja anaitwa Alibwai nikamcheki. Nilikuwa nafanya kazi hapo kwa Wahindi. Yani kama mwanangu bana, hapa tuna kipengele bana hivi na hivi, nikamchana tu uhalisia. Akasema haina noma, mimi ngoja ni force wanangu ninachokipata nitawasaidia. Na sio kwamba mshikaji anacho nini, ila tu ni mwanetu ile anaelewa, yani way back yetu na kila kitu. Fresh, mshikaji akaongezea ile 20 iliyobakia pale. Si siku ya Ijumaa hiyo nakumbuka, tukaenda zetu Kariakoo tukachukua speaker ile, tukaingia kitaa mtaa kwa mtaa. Ya tukaanza siku ile ile. Nakumbuka siku ya kwanza tulivyoanza tulipata kama 30,000 hivi. Tulianza mida saa 1 hivi mpaka saa 4 saa 5. Na pia nilikuwa so hivyo noma hivyo kuchana muda mrefu nini. Tukachana tu nilivyochoka tukarudi mtaani fresh. Tukapata hela ile pale. Ikabidi sasa tuwe wachumi sasa, tuwe tunajibana. Kwa sababu hata pale ghetto mwanangu nilipoenda kuweka vitu vyangu pia sio ghetto lake vile vile.
To.
Ghetto la mshikaji wake. Ila yeye
Bonge la love.
Au ni mwanangu, kuna kipindi kwa tunakula kizamzamu yani.
Mm.
Yeye kila mchana,
Real nigga.
Mm.
Mm.
mimi nakula usiku yani.
Oh.
Ya, kwa hiyo yani ile kindaki ndaki yani, kwa sababu anakuja hata da mimi ndo nilimpokea.
Bado upo naye?
Umeona? Bado tupo mpaka kesho yani, huyo mwanangu sana.
Okay.
Na vitu vingi vyangu anajua, vitu vyake vingi najua.
Mm.
Ya.
Mhm.
Okay.
Kweli kwa hiyo ikabidi mwanangu naye tukawa tuna force sasa ile hela, tukaforce tukajinyima nini.
Mm.
Kama wiki mbili hivi tukapata kodi. Mungu akabariki, tukapanga geto letu mimi na yeye tukaanza kuishi.
Mhm.
Tukaforce tukanunua simu, mimi nikanunua smart na yeye akanunua smart mwanangu.
Mm.
Kidogo kidogo hivyo hivyo tukaanza kupata promo sasa, mabiashara, maduka ya watu.
Mhm.
Nikaanza kupata interview zile nini. Lakini akaunti zangu YouTube, sijui Instagram, TikTok zilikuwa bado zipo loko sana. Ila watu walikuwa wananirekodi wananiposti, vilikuwa vinatembea kinoma, kwa sababu mimi nilikuwa sio mtu sana wa mitandao.
Mm. Mm.
Yaani sio nilikuwa ndo nilivyo.
Mm.
Sio mtu wa mitandao sana. Yaani naweza nikawa na bando hata GB nzima alafu
Mpaka sasa.
Au kwa ndo hata mwana hata online sikuoni sana.
naishia tu kuchati. Ya, yani sio mtu wa mitandao sana.
Wewe ukiposti, chwi.
Hata zile clips post mimi.
Okay.
Ya, kuna ndugu yangu ndo ambaye anapost, ambaye anasimamia akaunti zangu zote na manage.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu sometimes unaweza kukuta hata mtu anaweza akaniDM, akashangaa huyu jamaa mbona ajibu
Mm.
Mm.
au anavyojibu mbona tofauti, kwa sababu hata wale bla zangu pia kuna baadhi ya watu hawa walioenda labda ma presenter ama nini, wengine hawafahamu.
Eh, mbona ipo kimya?
Kwa unakuta kuna wengine wanakuwa wanatucheki afu wasumbufu.
Mm.
Kwa mtu anaweza akacheki akamjibu hivi tofauti.
Mm.
Afu mimi nikiingia huku kwangu nikiona ndo namuelekeza, anambia kwa usimjibu hivyo, au mtu akikucheki niulize mimi kwanza. Kwa unakuta mtu akimcheki ananiuliza. Mimi sio mtu wa mitandao sana.
Mhm.
Yule blaza sasa akawa anaona kazi zangu, akanicheki, mshikaji alini DM tu. Oya, nipe namba zako hizi, nikampa namba.
Mm.
Akanipigia, mwanangu hivi naomba tukutane. Nikamwambia sawa. Tulipokutana akaanza kuniuliza, kwani wewe harakati zako unaendesha vipi? Mbona unafanya vitu vikubwa alafu akaunti zako haziendi? Nikamwambia da, mimi bana mwanangu sio mtu wa hizi mambo, alafu pia sielewi yani hata naendesha vipi hivi vitu, umeona?
Mm.
Akaniambia sawa, mimi nataka nikusaidie kitu kimoja. Nikamwambia kitu gani? Nataka nikusaidie kwenye kupusha akaunti zako, kukurekodi na kuwa na kurekodi kila tukio unalolifanya na post. Nikamwambia na posti kwako, maana nilikuwa sijui chochote.
Mm.
Akaniambia hamna, na posti kwenye akaunti zako wewe. Nikamwambia mbona akaunti zangu ndogo? Alafu muda huo huo kuna jamaa mmoja aliniposti, ile clip aloniposti ndio ilienda sana.
Mm.
Mpaka ile akaposti Diamond, akaposti sijui nani, ilienda sana.
Ah, ilienda viral sana, post watu wengi mno.
Ya, kwa yule jamaa yule akaunti yake ilikuwa sana.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo akawa ananilaghai kwamba yani awe ananishuti afa ananiposti kule kwake. Sio, ushanielewa?
Ah, yeah.
Nataka kutumia.
Kwa nikawa mimi nikawa nampa tu location. Wewe leo nipo sehemu fulani. Akinirekodi kweli, akiposti content zinatembea Kenya wapi nini, unajua ile. Yule jamaa sasa alonifuata akaniambia, wewe mimi naweza kupusha akaunti zako zikakua.
Mm. Mm.
Hapo TikTok na followers 200 muda huo.
Eh.
Insta na followers 500.
Eh.
Nikamwambia mwanangu zinakuwa vipi? Ingali muda huo yule ananishoot yule kashagonga followers 10,000 TikTok kupitia mimi, clip 4 tu.
Okay. Mm.
Kagonga followers 10,000. Alafu Insta yake nao aligonga kama 3,000 sijui followers kupitia clip zangu mimi yeye. Nikamwambia fresh haina noma kama unaweza kupush. Jamaa akaanza ile akaniambia sasa sikiliza. Tunapoenda popote sitaki kumwambia huyu jamaa. Sawa, nikamwambia sawa. Kweli jamaa akawa akinicheki nini namchengesha kia aina fulani.
Mm.
Ah, leo hatujatoka leo hivi.
Mm.
Yule jamaa akawa ananishoot anapost. Anashoot anapost. Ndani ya wiki nikagonga followers 10,000 Instagram.
Wow.
Wiki moja.
Okay. Safari yako ya michano imeanzia kwenye historia ambayo sio ulitaka kuwa mwanamichano.
Amna, mimi niliipenda.
Uliipenda michano toka zamani ama kwa sababu ya hali ya maisha?
Ya, ila hapana. Mimi na mjomba wangu alikuwa anafanya muziki.
Mm.
Ya, yeye alikuwa kiraka anafanya muziki yote. Ila alibezi sana kwenye singeli. Lakini akashindwa kufikia malengo. Yaani alifika level fulani ya juu ila akarudi chini kutokana na changamoto hizi.
Mm.
Unajua mambo ya kuoa
Mhm.
Mm.
nini, unajua ile ndio vijana wengi na wapoteza ile kitu.
Mm.
Mahusiano naweza nikasema akamfelisha. Kwa ile kitu mimi kananitia ghadhabu sana, alafu nikiangalia mbona alikuwa na talent, ila mimi nilikuwa dancer muda huo.
Mm. Okay.
Dancer yeye, lakini alikuwa akiandika ngoma namsaidia mistari miwili mitatu.
Mm.
Basi nikajikuta tu mimi nikaanza na mimi kupenda ile kitu, nikawa naimba imba singeli.
Mm.
Umeona bana, nikaja nikachange tu, nikawa napenda tu michano. Nikajikuta naanza kuchana. Nakumbuka 2020 kuimba visingeli nilikuwa naimba 2016 huko, lakini utoto mwingi unajua.
Mm. Mm.
Ila kuanza kuchana ile sasa 2020. Ila kuanza hustle nilikuwa nachana
Mhm.
Mm.
lakini sijui zile hustling zenyewe, umeona. Naenda Mbagala kwa napiga makelele pale uwanjani, tunarudi nyumbani hivi. Hustling nimezianza 2022.
Okay.
Morning Bantu.